Habarini za muda huu ndugu jamaa na marafiki. Na kwa klipu hii leo nitahitaji twende sambamba na ninyi. Na wewe unayenisikiliza naomba unifuatilie mpaka mwisho. Unifuatilie vizuri mpaka mwisho. Na kuomba tafadhali, tafadhali sana, kwa sababu ninajua ujumbe nilionao kwa siku ya leo utakugusa sana. Utakugusa kwa namna moja au nyingine, ambapo ili tuweze kuliokoa hili taifa teule la wana wa Afrika tunapaswa kusema bila kuangalia ni nani au ni yupi. Nitaomba sana unifuatilie. Na kwanza kabla sijaendelea kuongea chochote kile, hebu naomba tuangalie hii clip hii. Itazame kwa umakini sana.
Fedha za kigeni napokea, fedha za kigeni napokea, fedha za kigeni napokea, dola napokea, paundi napokea, euro kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu napokea.
Bila shaka tutakuwa tumesikiliza vizuri. Lakini kabla sijaenda mbali nitahitaji tusome kitabu cha Wathesaloniki 2 sura ya 3 mstari wa 10. Anazungumza wazi, basi wale watu wasiohitaji kufanya kazi na wasile. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 10 kinasema, kwa maana shina ya mabaya yote ni kuipenda pesa. Shina ya mabaya yote ni kuipenda pesa. Itahitaji niendelee sana kuwapatia vitabu vya Mwenyezi Mungu vinasemaje. Naombeni mnisikize sana kwa makini kuhusiana na hiyo clip. Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 15 inasema jihadharini. Yesu anatuambia tujihadhari na manabii wa uongo. Sasa baada ya kuwa nimewasomea vifungu takriban viwili vitatu, nilihitaji wewe mwana wa Afrika, sihitaji kuzungumzia Tanzania tena. Nilihitaji wewe mwana wa Afrika. Na masuala ya imani nilishawaambia, someni. Watu wana PhD, watu wana degree zao kwa niaba ya Biblia. Wanalisomea hii Biblia, wanaielewa vizuri. Wewe leo hii umejua tu mistari tuwili tu tutatu tayari unaanza kuanzisha kanisa na kuanza kupotosha watu. Hivi inaingiaje akilini? Yaani haraka haraka. How comes mtu unamwombea na waumini? Unajua kwa nini Waafrika sisi ni wajinga? Kwa nini ujinga umetujaa kiasi chote hicho ndugu zanguni? Kwa nini hatujitambui, hatujielewi? Yaani mchungaji anakuombea kwamba unapokea pesa za kigeni, umefumba macho kabisa without any job. Yaani wewe ni jobless. Unashinda kanisani unafikiria malaika mtakatifu akutokee, alafu baadaye unaanza kusema kwamba utapokea pesa. Yaani in which yani kati, yani kwa kweli mpaka inaleta ukakasi. Inaleta, unajua Afrika hivi nani aliyetuloga? Nadhani mnajua Mtume Paulo katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 3 anasema, enyi Wagalatia, nani aliyewaloga? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiviangalia hata kwa macho ya nyama unaona kabisa kwamba huu ni ujinga uliopitiliza. Ni wenda wazimu ambao sijui hata lini tutajitoa katika mazingira kama haya. Afrika, nani aliyetuloga? Kama huyo mchungaji angekuwa na uwezo wa kukuambia wewe pokea pesa na zikaja, kwa nini akwambie mtolee Bwana sadaka zake? Kwa namna moja au nyingine ifike kipindi wasajili wa hizi imani wao wanazitembelea, wanaangalia ni madudu wanawafanya kiasi gani. Mimi ni heshima, ni salute sana kwa rais wa Rwanda Paul Kagame. Amefungia makanisa zaidi ya 50,000 kama sikosei, kwa sababu ya kunena kwa lugha, kwa sababu ya kutoa miujiza. Mtu anakuambia njoo chumvi inauzwa kwa upako, ukawe kwenye biashara. Yaani unaona kwenye biashara ambazo una chukua maji ya upako nenda kanyunyizia sio sehemu gani atakusaidia. Hiki kizazi kinakwenda kuwa ni kizazi cha kuamini miujiza pasipo kufanya kazi. Tunakuelekea ni wapi? Na ndio maana unajikuta sasa lawama kwa watu wanaoitwa mafrimason wakishafanikiwa ni nyingi, kwa sababu umeendekeza ujinga ambao hauna maana yote. Badala ya kusema watu tujikite kufanya kazi, sisi ni kiangazi. Hasa huku kwetu Kigoma huku. Watu wako mabondeni wanalima vitunguu. Wewe unashinda kanisani unaenda kuomba, unaombewa, unakutana mchungaji kama yuko anakuombea pesa za kigeni ziingie kwenye simu yako. Pesa za kigeni kwanza zitapitaje na zitakaa wapi hapo kwako? Na wakati yani hujawahi kuishika hata hiyo dola. Lakini mchungaji anakudanganya kwamba pokea, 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 pesa za kigeni zinaingia. Mind your business bro. Mind your business. Unajua kuna wakati mwingine usipojifikirisha akili huwezi ukajitoa. Moja kati ya watu ambao nawakubali sana ni pamoja na Mwandambo. Mwandambo anaongea vitu ambavyo viko active sana. Ukiwa kama Mwafrika mpenda amani ya Afrika, lazima ufikirishe. Nawahi kuzungumza akasema kitu kimoja kwamba shetani huyo huyo alifukuzwa kutoka kwa Mungu. That's right, na imeandikwa hivi. Baada ya kuwa ametaka kumwasi. Lakini Mungu huyo alishindwa kumuua, akatupia hiyo dhahama wanake wa pekee ambao ndio sisi, ambao alituumba kwa mfano wake. Yaani yeye amemshinda huyo shetani, anakuja kutupia sisi. Halafu anatutengenezea moto. Najua mjinga tu ndo atakayenichukia. Lakini muelewa atavisikiza hivi vitu na kuanza kuvitathmini kwamba hii nini maana yake.
Si hivyo tu, maandiko yanasema Mungu alimtoa mwanake wa pekee ili aweze kuja kwa niaba ya dhambi zetu. Alimtoa mwanake wa pekee ili kwa niaba ya dhambi zetu. Yaani Mungu ana uwezo wa kusamehe dhambi, halafu bado anaamua kumtoa lovely son, yani kipenzi, mtoto kipenzi chake kife kwa sababu yetu sisi, ambaye Mungu huyo ana uwezo wa kusamehe hizo dhambi na mtu asife. Akili mkichwa, lazima ujiongeze, Mwafrika mwenzangu. Machache tu ni hayo. Nimesikitishwa sana na clip ya namna hiyo, na ni kitendo ambacho ni cha hovyo na kilaaniwe sana. Wachungaji wa namna hiyo wanapaswa kabisa wao wanakamatwa na wanafungwa magerezani kwa sababu ya ujinga wanaoendeleza Watanzania wetu. Tuendelee kuamini miujiza baada ya kufanya kazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Utakayekuwa umeguswa, it's okay, haina shida, kwa sababu sisi bana kwetu huku, sijajua sehemu zingine, tuna uhuru wa kuingia kwenye media na kuongea lolote, lakini hayo ndiyo maoni yangu. Kama unaona amekukera, basi njoo na mimi niombee nipate hizo hela zenu za kigeni nizipate. Maana mnasema kwamba utazipata kwa imani, na huku mnatuambia imani ni kuamini usichokijua, usichokiona. It's just stupid nonsense.